Oya Madam Ren, tukizungumzia Ren. Sasa unaenda wapi wewe, unajichekesha chekesha? Jamaa.
Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatimaye Zuchu ameweza kushare gari yake mpya aina ya Range ambayo amenunua. Ikumbukwe tu ni siku chache zimepita tangu dada yake wa Diamond Platnumz Esma aliponunua gari yake mpya pia aina ya Range na kushare pia kupiga nayo picha, hivyo vitu vingi sana. Zuchu pia akampongeza Esma kwa kununua hiyo gari, lakini leo hii Esma amekuwa ni mtu wa kwanza kuposti gari mpya ya Zuchu na kumpongeza Zuchu kwa kununua hiyo gari, lakini pia Esma akamtembelea Zuchu mpaka nyumbani kwake baada ya Zuchu kununua hiyo gari. Tumeona watu wengi sana wakimpongeza Zuchu na hizi ni pesa zake binafsi ambazo amenunulia gari. Juma Lokole kama kawaida yake ameweza kushare pia story hii kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Zuchu kununua gari. Aliposti video ya Zuchu akiwa kwenye gari yake, alafu hapa Juma Lokole akaandika kwamba Zuchu kanunua Range milioni 280, kwamba gharama ya hii gari ni milioni 280. Hapa chini ameandika kwamba mnataka kadi ya gari? Huyu anaga maisha ya kudanganya, ataposti kesho, kasema tulieni pumbavu zenu, karibu kwenye familia ya Range baby. Mwona huyu alikuwa ni Juma Lokole hapa kwamba Zuchu kanunua Range ambayo thamani yake au gharama yake ni milioni 280, lakini kwa wale wote ambao wanahitaji Zuchu awaonyeshe kadi ya gari, basi atawaonyesha. Zuchu hanaga maisha ya kudanganya. So watu wengi sana wamempongeza Zuchu. Nimeona hapa pia kupitia hii posti ambayo ameiposti Juma Lokole, Romy Jones pia amekomenti hapa, amesema ya kwamba kama ya Billnass, kwamba hii Range ambayo Zuchu amenunua ni kama ya Billnass, au sio? Lakini pia huyu mwingine amesema hongera Zuchu, Mungu akifungua riziki kwa mwenzio muombe na ujiombee na wewe, iko siku utapanga. Hongereni wote mliofanikiwa. Huyu mwingine anasema ukute hizi Range wasanii wanapewa kama misaada, kwani hakuna gari nyingine ya kununua jamani. Huyu mwingine anasema unafiki huwezi kuacha abadan Juma, wakifanya WCB hawawezi kufeki maisha, ila wakifanya wengine wewe una ugonjwa wa chuki, wivu na roho mbaya. Yaani sijui kwa nini hao wasanii wanakuaminigi. Kusema ukweli, yule mkeo akionaga hayo mambo yako ya kichoko anasemaga alhamdulillahi nyingi sana, maana Mungu amemuepushia aibu hizi. Kikubwa anachojutia ni kukuzalia mtoto maskini, aibu. Huyu mwingine anasema akitokea mtu anunue gari kama ya Zari, Mercedes G Wagon, tumechoka na Range used jamani. Huyu mwingine anasema hivi hizi Range mbona kila mtu nowadays zishakuwa nyingi, ni mtu anawapa mna promoti ama nini? Nimeshtukia jambo kwamba wengi wanaamini kwamba hizi Range huenda maybe kuna watu wanawapa hawa wasanii kwa ajili ya kuzipromote. Juzi tu Nandy kampa Range Billnass hivyo, lakini kwa Range ambayo Nandy alimpatia Billnass kwenye siku ya birthday party yake, Juma Lokole aliweza kufunguka vitu vingi sana kwamba ile Range sio mpya, ni Range ambayo imetokea South Africa na thamani yake alitaja ikiwa ni ndogo sana. Tunafahamu kwamba ni jinsi gani ambavyo Juma Lokole ameiponda sana Range ya Nandy ambayo kampatia Billnass, lakini ndo maana hapo unaona wengi wana comment kwamba Range wakinunua member wa WCB wanasema wametumia pesa zao halali, lakini wakinunua wengine umekuwa ukizivaria njuga, lakini wanazonunua members wa WCB unaona kama ni sawa tu, haina noma. So Zuchu kanunua Range mpya, wengi tumeona wakimpongeza na hongera kwake, lakini hii story bwana, kama jinsi ambavyo nimekusogezea hapa, komenti nyingi sana kwenye post ya Juma Lokole ambao anasema hii Range imenunuliwa milioni 280, wamemdisi kwamba mbona yeye Range za wanazoposti wasanii wengine amekuwa akizidisi, lakini za upande wake amekuwa akizishobokea. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa story hii, lakini ni kusiku kwa story nyingine nyingi tu. Make sure kwamba unakaa karibu nasi usipitwe na story zetu mbalimbali. Mambo vipi?